Haki za kiraia, kikubwa tulichoangalia, tuna swala zima la haki ya kuishi. Hili ni eneo ambalo kila mwaka tumekuwa na changamoto sana. Kwa mfano ukiangalia swala zima la adhabu ya kifo ambayo wote mnajua kwamba sisi tunaipinga sana adhabu ya kifo kwa sababu inapingana na haki ya kuishi. Tunaamini kwamba maisha ndio haki kubwa zaidi kuliko haki zozote. Kwa katika adhabu ya kifo tumeona kwamba adhabu zimeendelea kutolewa za adhabu ya kifo pamoja na kwamba adhabu hii haijatekelezwa tangu mwaka 1994. Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani tangu mwaka 1994 kuna watu kama hawajachukuliwa na Mungu, kwa maana hawajafariki, maanake inawezekana kuna watu mpaka leo wako gerezani hawajui hatima yao kama watakufa au hawatakufa. Sasa tungependa kuiomba serikali kuiangalia kwa sababu nchi yetu imeshaonyesha ule mwelekeo kwamba adhabu ya kifo sisi hatuitekelezi. Kama hatujaitekeleza tangu mwaka 1994, basi labda ni muda mwafaka sasa tukaitoa hata katika vitabu vya sheria ili tusiendelee kuwa na watu, kwa sababu tuna watu zaidi ya 400 wako magerezani ambao hawajui hatima yao. Katika haki ya kuishi vile vile tumeangalia swala zima la mauaji yanatokana na imani za kishirikina. Hapa bado ni tatizo kubwa kwamba hasa watu wazee wale bibi vizee vijijini kwetu wamekuwa wanauawa sana, na kwa mwaka jana bado nao ilikuwa ni tatizo kubwa. Ukiangalia takwimu zinatuambia kwamba ni watu ni maelfu ya watu. Takwimu zinasema ukiangalia kwa miezi 6 tuna zaidi ya watu 300, watu 394, samahani nimesema maelfu, lakini watu 394 ambao waliuawa kutokana na imani za kishirikina.